Siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2024 majira ya saa 6 za mchana, huko katika mtaa wa California ambao uko katika eneo la Nyegezi, kata ya Nyegezi, wilaya ya Nyamagana, jijini Mwanza, mtu mmoja anaitwa Kevin Bonet Damian alifika nyumbani kwa ndugu yake ambaye anaitwa Angelo Kalabashanga. Huyu Angelo Kalabashanga anaishi eneo hilo la California Nyegezi, ambaye ni baba yake mkubwa. Alipofika kumtembelea, alimuomba funguo za gari ili akatembelee wagonjwa pale hospitalini, katika hospitali ya rufaa ya Bugando, na akapewa gari kwa ajili ya kufanyia safari zake hizo, ambaye ni gari namba T 523 EAC aina ya BMW rangi nyeusi. Lakini tangu alipopewa funguo hizo na kuondoka na ile gari pale, hakuweza kurudi, akawa ametoweka na hilo gari, na ndipo ndugu yake huyo akalazimika kufika kituo cha polisi kutoa taarifa kwamba gari hilo limeibiwa. Jeshi la polisi tulianza ufuatiliaji kuhusiana na tukio hilo, na katika ufuatiliaji wa kina wa askari wetu wa jeshi la polisi, ambao ufuatiliaji huo uliwafikisha mpaka maeneo ya Dar es Salaam tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 4 huko Dar es Salaam, makachero wa jeshi la polisi walifanikiwa kumkamata Bonet Kelvin Damian ambaye umri wake sasa ni miaka 30. Huyu ni mfamasia, anaishi maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na walipomkamata baada ya kumhoji, aliweza kuonesha pia alipokuwa ameficha hiyo gari ambayo ni namba T 523 EAC aina ya BMW. Na gari hilo liliweza kupatikana likiwa halijabadilishwa kitu chochote, rangi yake ni ile ile na namba zile zile. Na gari hiyo baada ya kuwa imepatikana, mmiliki wa gari hilo aliweza kutambua kwamba ni mali yake, na hivyo mtuhumiwa kusafirishwa kutoka Dar es Salaam kuletwa mkoani Mwanza kwa ajili ya kukabiliana na tuhuma zake hizo. Chanzo cha tukio hilo ni tamaa ya kujipatia mali. Mtuhumiwa huyo anaendelea kuhojiwa katika kituo cha polisi hapa Nyamagana, na upelelezi ukikamilika basi atafikishwa mahakamani. Jeshi la polisi kutokana na tukio hilo, tunatoa wito kwa vijana wenye tamaa za kupata mafanikio kwa njia za mkato kuacha tabia hiyo mara moja. Badala yake wajikite kufanya kazi kwa bidii na kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha ili kupata mafanikio halali na sio kuishia katika vitendo vya wizi ambao haulipi.